Mtazamaji, tukiachana na taarifa za siasa kidogo, lakini bado zinafungamana na siasa, naweza sema wagema, wapenzi na wafanyabiashara wa pombe aina ya mnazi katika ukanda wa Pwani sasa wanaitaka serikali za kaunti na serikali kuu zithamini ule mnazi kwa lengo la kupata manufaa ya kifedha. Japo tembo la mnazi ni halali na wanasema kuwa hawajafaidi vilivyo na wanataka waanze kuuza hata katika mataifa ya ughaibuni kando na nje ya kaunti za Pwani. Mwanahabari Tobias Chanji na taarifa zaidi kutoka kaunti ya Kilifi.
Maarufu kama mnazi, tembo la mnazi hugemwa na wagema kutoka mti wa kuzaa nazi, mti wenyewe pia ukiitwa mnazi. Tembo ya mnazi inaenziwa sana na jamaa kutoka jamii ya Mijikenda ukanda wa Pwani. Mnazi hunywewa wakati wowote na majira yoyote, japo pia katika hafla mbalimbali kama vile wakati wa kupeana mahari, harusi, kuzaliwa kwa mtoto, miongoni mwa hafla zingine. Na japo mnazi umetambuliwa, waraibu, wagema na wanabiashara wanasema hamna lolote la kujivunia.
Mnazi bei yake ni duni, na tumeona ukipanda na kushuka, lakini hatuna soko.
Tunagema minazi, tunapanda juu, tunaangalia huko, hakuna kitu, pengine hata tunaweza kuona vitu ambavyo hata sivyo kabisa, hakuna. Tukishuka chini hatupati kitu, tukifika mnazi tukiteremsha hatupati bei yoyote, twagema tu bure, tukunywe kama mboko, waona, tunashikilia hapo, tunakunywa tu wenyewe. Watoto watakula nini kama sisi wazazi tunakunywa pombe? Watoto watakula nini?
Wanahoji kuwa mnazi umepuuzwa na serikali za awali na hata sasa, na wanataka wale watakaochaguliwa katika uchaguzi mkuu wa Jumanne kuzingatia jinsi wapwani watakavyonufaika.
Lakini kama tunaomba serikali kama ingelikuwa inaweza ikaangalia hii bidhaa ya mnazi, labda hata kwa kaunti zingine hapa nchini ungelikuwa unaenda na unakuwa na soko hata nchi za nje, kwa sababu tumeona hata hapa Malindi ni mji wa kitalii, na hata watalii wenyewe wakija kuonja mnazi wanasikia raha, wanaona kweli hii ni pombe ambayo haina madhara.
Katika kijiji cha Gahaleni, gatuzi dogo la Malindi, kaunti ya Kilifi, baadhi ya wagema wanasononeka wakidai kuwa walichonufaika nacho tu ni ulevi kwa kuwa mapato ni duni.
Imepanda bei ni 240. Sisi bei yetu ya mnazi ni shilingi 60. Itakuwa vipi? Tuonekane na sisi wagema mashinani tufanye nini? Hiyo kazi yetu ya ugema iwe chupa moja iwe na fika 200. Angalau tupata 500, chupa tano unapata 1500. Tunafanya nini? Tunatunza familia yetu na sisi mashinani kwetu. Pombe haina bei. Na watu kila siku wanakunywa tu.
Kauli inayoungwa mkono na wagema wengine wanaotaka bei ya mnazi kuongezwa, wengine wakitaka serikali kubuni viwanda vitakavyoongeza mazao maradufu.
Katika serikali yetu ama mashinani, nataka hii kazi yetu iweze kuwa juu, at least hata kama ni chupa moja shilingi 200 itakuwa kidogo ina sahali.
Kwa hiyo tunaomba tupatiwe angalau ama tujengewe industry yoyote huku ambayo itakuwa ina tuhifadhi hii mali yetu na iuzwe kwa bei angalau yenye ambayo ita.
Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Kilifi.